Siku nyingine tena, siku nzuri ya Jumapili. Imempendeza Mungu tena kuwepo katika studio zetu hizi za Jukwaa la Kuinukia. Leo tulikuwa tuna ibada nzuri sana, ibada ya maandalizi ya baraka zetu. Na ibada hii ilianza Jumapili iliyopita. Leo ilikuwa ni ibada ya maandalizi ya baraka zetu sehemu ya pili. Na mbele yangu ninao watu ambao niko pamoja nao kwenye hizi studio zetu. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana. Na tutakuwa tuna mawili matatu ya kuzungumza pamoja nanyi kwenye hichi kipindi chetu. Kuweni tayari kutusikiliza na kutufuatilia pia. Na hapa nianze na mama hapa. Mama, karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante, nashukuru.
Unaweza ukatuambia majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Monica Harufani. Nafasi kwa hapa kanisani ni mzee wa kanisa.
Wow, huyo ni mzee wa kanisa hapa Mbeya City Church. Mzee wa kanisa Monica, karibu sana kwenye kipindi chetu. Utuambie vipi unaweza ukazungumza nini kuhusu ibada yetu hii ya maandalizi ya baraka zetu?
Ni ibada moja nzuri sana ambayo tulianza toka Jumapili iliyopita. Tumeendelea nao leo.
Ndio.
Hakika kwa somo ambalo tumeendelea kufundishwa mahali hapa ni somo zuri sana. Na zaidi ya yote kwa yule ambaye akalipokea alafu ukalifuatilia vizuri, ukatii yale mafundisho ambayo mtumishi wa Mungu ametufundisha, baraka zinakuandama.
Huyo ni mzee wa kanisa wa hapa Mbeya City Church. Pia pembeni yangu ninaye dada. Dada, karibu, utuambie unaitwa nani, utuambie unaizungumziaje ibada ya leo, ibada ya maandalizi ya baraka zako sehemu ya pili. Karibu sana.
Wow, asante. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Abigaili. Ibada ya leo kwangu imekuwa ni ibada moja ya utukufu sana. Kwa sababu ilikuwa ni ibada ya Alhamisi iliyopita, akawa ametutamkia kwa habari ya kufichuliwa maadui zetu, na miongoni mwa wale adui wakiwa wamekaa vikao, akawa ametutamkia kwamba anaweka mamluki miongoni mwa wale maadui ili watuletee taarifa.
Ndio.
Lakini leo pia kweli Mungu akawa amefanya. Leo akajitokeza mamluki mmoja akawa amekuja akatoa siri zao.
Oh.
Yes.
Unaizungumziaje sasa ibada hii ya Jumapili hii ya baraka?
Jumapili hii ya baraka imekuwa ni ya utukufu sana.
Ndio.
Kwa sababu wakati anaendelea kutufundisha kwa habari ya baraka ambazo tunazipokea kwa kudumu kusikiliza na kutii sana sauti ya Mungu, ambao tumejifunza kutoka katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28.
Ndio.
Jumapili iliyopita tulijifunza kuanzia ule mstari wa kwanza tukawa tumekomea mstari ule wa 11, na leo tukawa tumeanzia ule mstari wa 12 mpaka ule wa 14. Tukawa tumejifunza jinsi ambavyo sisi kama tutadumu kusikiliza sauti kwa bidii ya Mungu, baraka tutazipata.
Ndio.
Na tumetamkiwa kuwa kichwa katika kila eneo. Vile vile mtumishi wa Mungu akawa ametufundisha kwamba sisi kama wakina mama anavyotuambia tuwe vichwa, basi tusiende kule majumbani kwetu tukawaambia wakina baba kwamba sisi tumekuwa vichwa. Yes. Akawa ametusii sana na akasema baba kama baba kule nyumbani tabakia kuwa kichwa, ila tumekuwa kichwa kwa habari ya maendeleo, tumekuwa kichwa kwenye mambo ya uchumi, tumekuwa vichwa kufanya vitu ambavyo vitasababisha kuinua uchumi wa familia zetu. Lakini sio tukafika kule nyumbani tunampigia baba kibezi kwamba unajua mimi nimekuwa kichwa, kwa hiyo hata kiniambia kufagia siwezi kufagia kwa sababu na nitamwambia Yes, kwa sababu nimetamkiwa kuwa ni kichwa.
mimi ni kichwa.
Tuwe na akili kubwa.
Ndio.
Sio kwamba kitu umetamkiwa hivi basi ukakibeba hivyo hivyo bila kukifanyia uchanganuzi. Kwa hiyo hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo ametufundisha. Ibada hii mimi imenibariki sana siku ya leo.
Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji wetu, ilikuwa ni ibada ya baraka sana sana sana. Ni shauku yangu kukuona na wewe unahudhuria katika ibada hizi za Jumapili. Na ibada zetu ni kila siku ya Jumapili, tunaanza saa 5 asubuhi na kuendelea. Lakini pia tunazo ibada katikati ya wiki. Ibada hizo ni siku ya Alhamis, Tunaanza kuanzia saa 10 pia na kuendelea. Karibu sana. Ni mambo makubwa sana ambayo yanatokea katika madhabahu hii. Ni shauku yangu sana kukuona. Karibu sana.